Abigail, unajua mimi nataka kuolewa.
Ndoa nzito utaiweza? Au unataka ukurupuke? Kurupuke tu.
Nitaiweza. Sasa jamani, mngefanya haraka haraka, maana ndoa leo saa 7.
Mama, hakuna ndoa.
Hakuna ndoa? Kivipi?
Bwana harusi amekataa katu katu kuoa. Amesema hii familia ni ya kimalaya.
Haiwezekani. Amekuja kuposa mwenyewe na nishatumia gharama zangu, nishaalika watu, familia yangu Pangani wote wanajua kama wanakuja kwenye harusi. Nafanya nini? Hii sura yangu inaiweka wapi? Sitazalilika mimi katika hichi kijiji eh? Kitu hicho mimi siwezi kukubali.
Kwa bibi harusi amekuta picha za utupu za Tina kwenye mtandao.
Picha za utupu toka za kipindi kile mpaka leo. Haya Amina, ndio mlikuwa mnayataka. Mmezoea kunizalilisha. Nakaa na wewe kila siku chini na kukanya na kuelekeza mwanangu. Na alikuwa wanasema binadamu taona kama wataolewa. Ni kweli ametokea Amina, ndio nataka.
Shangazi, huu sio muda wa kulaumiana. Huenda haikuwa bahati ya Tina. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili tumeligundua mapema. Angeolewa angeweza kuteseka. Shangazi, tusilaumiane, tukubaliane na matokeo shangazi.
Hapana Sauda, hawa wadogo zako hawana akili. Kila siku nasema nao, nakaa naongea nao, wanangu mnanitia aibu, mnanizalilisha. Si haya yametokea leo Amina, unaona?
Mama, sikujua mama kama angetokea, tusamee mama yangu.
Anajutia mambo ya ujana yamemponza. Siku ya ndoa ikaingia doa, ndoa ikawa.
Mi nadhani kwamba mngetustiri, mngeistiri familia yangu, kwa sababu kuna watu tumewaalika wengi sana, wametoka mbali sana, na pia tumepoteza gharama nyingi. Mama yake yule ndio furaha yake, na yule binti sasa hivi ameshaacha kila kitu sasa hivi yaona, na ameachana na hayo mambo ambayo mlikuwa mkiyaona. Sasa hivi amekuwa binti msafi sana. Naombeni tu basi mwende mkaoe, angalau oa leo, kesho muache, kuistiri tu ya aibu ambayo imetukuta katika familia yetu. Naombeni sana tafadhalini.
Wewe mfano haya yangekukuta wewe, wewe ungeweza kuoa? Hivi mara ya mwisho jana tu natumia picha za yule binti za utupu. Binti kweli, mdogo wangu mimi anataka aoe takataka. Yaani angekukuta wewe ungeoa huyu binti? Sasa sisi hatuwezi kuoa tena hapo. Sisi tunajiheshimu, familia yetu ni ya watu wenye heshima. Mdogo wangu hawezi kuoa takataka. Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu hapa nishamtafutia mwanamke wa kuoa. Hapa kesho tu anaenda kuoa. Tumetumia gharama zingine. Hizo gharama tulizotumia kwenu, mahari na kila kitu, naomba mtafute mtu mwingine amuoe, ila sisi msahau kuhusu ndoa.
Kwa hiyo ndugu yangu, upo tayari kumwacha mwanamke ambaye ulimgharamia, pia mwanamke ambaye ulimwahidi vitu vingi sana katika maisha. Hata hivyo ulikuwa unajua kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kwake. Kwa hiyo leo unamkataa kwenye harusi kweli? Siku ya kuoa ndo nakataa. Kwa nini usikatae toka juzi jana? Eh? Ila mi nakuomba basi, nenda kaoe leo, kesho uweze kumwacha basi.
Kwa sasa namsikiza sana kaka yangu kwa sababu yeye ndiye wa kwanza kuona jua kabla yangu, na hata hivyo siwezi kuoa huyo mwanamke kwa sababu tayari ameshapoteza hadhi ya kuwa mke. Sawa, ni heri ukatafuta mtu mwingine ambaye ataweza kumuoa. Mimi sitaweza kumuoa kaka.
Sawa, asanteni sana.
Hii ni fedhea. Na bora hili jambo tumelijua mapema, maana ingekuwa limetokea wakati umeshaoa kungekuwa hakuna kitu chochote. Hii familia inaheshimika. Toka marehemu baba yangu, sisi ni watu wa heshima. Mimi nakwambiaje, kesho unaoa mwanamke mwingine. Mimi ndio kaka yako, mimi ndio halwatani katika hiki kijiji, sawa?
Oh, biharusi kimemkuta kitu. Oh, biharusi limemkuta jambo. Oh, biharusi kimemkuta kitu. Oh, biharusi kimemkuta jambo.
Nachukia sana maisha yangu, najichukia mpaka mimi mwenyewe,
Nyika bahari
nachukia sana maisha yangu ya nyuma.
Hayo ndo maisha mliojichagulia. Picha za utupu mlizozipiga mkazirushia katika mitandao kipindi hicho, mpaka leo bado zinaishi. Hata kizazi chako utakapokuja kukizaa atazikuta. Uone umenizalilisha, na iye kapi sura yangu? Kijiji kizima kinawasema nyinyi. Mmenivua nguo, natamani ardhi ipasuke, nidumbukie, jifukie, watu wasijue nimepotelea wapi. Hivi ni mwanamume gani anayedhani wewe utakuwa umebadilika? Haswa wewe Amina, wewe ndio ibilisi mkubwa. Umemchukua mdogo wako kumtoa hapa kijijini kumpeleka mjini, kumbe unaenda kumfundisha mambo ya kihunihuni, mambo ya kifedhuli fedhuli. Wewe kumpeleka mdogo wako klabu, wewe kumpeleka mdogo wako akapiga picha za utupu, kumvisha vimini. Kweli Amina, wewe si unataka mimi nidhalilike? Wewe si unataka mimi niaibike katika hichi kijiji? Ulilotaka limekuwa. Mwanamume ameshakataa kuoa, unategemea atakuja kuoa nani? Nani atakayekuja kuoa katika familia yangu tena?
Inatosha. Tina ni mdogo wangu mama. Aibu ya Tina ni aibu yangu mama. Kujua wewe kama ingefika huko. Najutia kwa yote niliyoyafanya mama yangu. Mimi ni binadamu, sikujua kama yangetokea hivi. Ni ujana mama. Hujui napitia maumivu kiasi gani. Mdogo wangu kuikosa hii ndoa. Najichukia hadi mimi mwenyewe. Ni dada gani ambaye sina mfano bora kwa mdogo wangu? Naumia, mimi ndo chanzo ya yote.
Kaka, watu wote hapa wameshaondoka, kilichobaki ni aibu kwetu. Vipi, umefanikiwa?
Kiukweli sijafanikiwa. Jamaa amekaza msimamo wake ule ule, amekataa.
Kaka, tumeumbuka. Tina na shangazi uko ndani analia sana, mpaka nimeshindwa kukaa ndani.
Tumekubali kwamba tumefanya makosa, lakini tumeamua kubadilika. Ndio maana mdogo wangu ameamua kuolewa mama. Kwa nini tunahukumiwa?
anu. Oh, biharusi kimemkuta kitu. Oh, biharusi limemkuta jambo. Oh, biharusi kimemkuta kitu.
Nimedhalilika mimi.
Oh, biharusi limemkuta jambo.
Lazima mimi nichukue maamuzi magumu, sababu
Maji yamegawanyika, bahari imekuwa nchi kavu.
Sauda.
Ona unadhalilika kwa yako madili namba ya adabu. Midomoni unazungumzika, mtaani umekuwa wa ajabu. Vile ulivyo na sifa kuposti mapicha, hii ndo yako adhabu.
Naumia dada, hii ni aibu.
Umekosa akili ni Kafanya mambo ya fedhea, sevi
Usilie mama.
Najichukia,
ninajilaumu, nani wa kunitetea?
nachukia niliyoyafanya.
Sawa nami mwanadamu sijakamilika, mpaka siku ya mwisho akija nimeshafahamu.
Nimedhalilika bwana, nimedhalilika bwana.
Shangazi, hata mimi pia nimeenda kwa yule bwana harusi, nimezungumza naye vya kutosha, nimembembeleza, lakini bado msimamo wake uko pale pale. Amekataa kuoa, na amekataa kuoa kwa sababu zake za msingi sana. Kwa hiyo sio ni sababu ya wewe kulia wala Tina kulia. Jamaa huenda yuko sahihi kwa maisha ambayo alikuwa amepitia dada zangu, na hii ni aibu kubwa sana sasa hivi katika familia yetu. Shangazi, mimi nataka nimuoe Tina.
Unamuoa binamu yako?
Ndiyo, kwani kumuoa binamu yangu ni dhambi?
Hapana, sio dhambi.
Tina, mimi nataka nikuoe. Tayari kuolewa na mimi?
Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi. Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, yalinifika mambo siku ya harusi.
Ni kwa nini umeamua kunioa mimi? Umeamua kunioa mimi mwanamke ambaye jamii nzima inajua kwamba mimi ni malaya, nimeshindikana, mwanamke ambaye nimekataliwa kuolewa, lakini wewe umekuja kunioa, mwanamke ambaye video zangu za utupu zimetapakaa kila sehemu, sina thamani kwa mtu yoyote. Wewe ni nani? Wewe ni nani Mbwela?
Mimi nimekuoa wewe kwa sababu nyingi sana. Sababu ya kwanza, wewe ni mwanamke sahihi katika maisha yangu, sio malaya, ila ni mwanamke ambaye ulipotea njia. Sasa hivi unaitafuta njia sahihi ya kupita, unatafuta njia sahihi ya kupita. Basi mimi hapa nipo kujitolea. Mimi najua kila kitu, najua ulikosea sana, lakini hakuna binadamu ambaye amekamilika katika maisha. Kila mwanadamu ana matatizo yake, kila mwanadamu ana makosa yake, kila mwanadamu ana madhaifu yake. Uliyopitia alikuwa ni madhaifu kwako. Kama umelijua kosa lako, sihitaji nikuhukumu. Mwanaume ambaye alikuwa anataka kukuoa ni mwanaume kama mimi, ila tumetofautiana upeo, hekima na busara. Yeye alikuwa na malaya, mimi nimekuona mwanamke sahihi. Kitu chingine cha msingi usichokijua, wewe ni familia yangu. Lazima Niistiri familia yangu, niipambanie familia yangu. Mimi naamini sasa hivi uko katika mikono salama sana kwangu, sababu nipo tayari kuvumilia kwa kila kitu. Kupenda sana na naheshimu sana hii ndoa. Wewe sasa hivi ni bi harusi,
Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi.
ukiacha kaka binamu na dada binamu, sisi ni wanandoa sasa.
Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, yalinifika mambo siku ya harusi.
Unanipenda?
Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi.
Kwa hiyo ulikuwa unanichezea, si ndio?
Bi harusi, oh bi
Na maana kipindi chote ulichokuwa una date na mimi, ulikuwa una date na binamu yako, si ndio? Hivi kweli wakuniacha mimi kwenda kumwoa Tina? Tina yule si malaya alikuwa anaposti picha za utupu Mbwela. Sawa, umeenda kumwoa binamu yako. Nyinyi kumbe ni malaya eh? Ni wachafu, familia yenu ni kama kuku. Kweli ukwenda kutoka na binamu yako? Ah!
Sikutegemea hata siku moja kunyanyua mkono wangu kukupiga, lakini mimi lazima nikupige kwa sababu huna adabu, huna heshima. Familia yangu mimi malaya, familia yangu mimi wachafu. Kwa uchafu gani ambao nimeufanya? Kumuoa binamu. Hivi wewe unaijua thamani ya ndoa? Unaijua thamani ya ndoa? Mara ngapi mimi na wewe wakati tupo katika mahusiano nilikuwa nakwambia nikuoe, nipeleke posa nyumbani kwenu, alafu unakataa. Unasema oh, muda bado, muda bado, muda bado, bado bado, kila siku. Mimi ni mwanaume ambaye nilikuwa nahitaji mwanamke ambaye mwenye heshima na busara, mwanamke ambaye yuko tayari kuolewa, mwanamke ambaye ameshaacha mambo yake yote. Ni kweli Tina alikuwa malaya, lakini kwa sasa sio malaya. Sasa hivi yule ni mke wangu. Tena ukome, iwe mwanzo na mwisho leo kumwita mke wangu malaya. Kama tulikuwa tuna mahusiano ni kipindi hicho ambacho wewe ulikataa mimi kukuoa. Kwani si nilihitaji nikuoe? Wewe si umekataa wewe? Au ulitaka mimi nifanyeje? Unataka nifanyeje? Unataka nikulazimishe? Tina yuko tayari kuolewa na ndio maana nimemuoa. Alafu usichokijua, ile ni familia yangu. Sadaka mtu anaanza kutoa kwao. Hebu tazama, kijiji kizima kilimwelemea dada yangu. Kijiji kizima walikuwa wanamwangalia Tina kama malaya. Angalia aibu ambayo alikuwa akitaka kuipata siku ya ndoa. Nimeamua kumuoa binamu yangu na sasa ni mke wangu. Sihitaji masiara na mke wangu, na yoyote atakayemsema vibaya mke wangu nitadili naye.
Kuoa ama kuolewa, jamaa so utani, sio dukani kama kwa mangi, kama kwa mangi. Kuoa ama kuolewa, jamaa sio utani. Ona dada ameachwa, kisa picha zimempoza, anajutia mambo ya ujana yamempoza.
Sasa hata ukikasirika bado haujengi. Nakupenda. Shangai leo naenda kuolewa, lakini usiku mzima nilikuwa hapa.
Yaani wewe huna cha kunipenda chochote yani. Kama kweli ungekuwa unanipenda usingechukua hayo maamuzi yako. Alafu huyo babu harusi wako mtarajiwa Juzi tu hapa kakataa kuoa. Hata wiki haijapita nataka kukuoa na wewe na unakubali. Huoni kama kuna kitu anakitaka kutoka kwako? Sawa? Mimi naona kama umeamua kuolewa, nenda tu kaolewe. Chana mimi.
Hapana, sio hivyo, na sio kwamba mimi nataka hili jambo litokee, ila tafadhali naomba uniruhusu niende nikafunge ndoa. Baada ya hili mimi nitakuja.
Una uhakika kwamba utakuwa kwenye ndoa yako na utapata muda wa kuja hapa kwangu?
Ndiyo, lazima nipate.
Sawa. Nenda. Kila la heri bi harusi. Bye.
Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, bado kidogo mimi siwe bi harusi. Bi harusi, oh bi harusi, bi harusi, yalinifika mambo siku ya harusi.
Hivi kweli Mbwela kunifanyia hivi? Mbwela kwenda kumwoa binamu yake kwa kuniacha mimi? Ina maana kipindi chote kile alikuwa ananisaliti.
Yaani wewe usitaki kumlaumu mtu yoyote kwa makosa yako wewe mwenyewe. Wewe ndio umekosea. Wewe nimekuelekeza mara ngapi nini cha kufanya? Eh? Nimekuelekeza mara ngapi cha kufanya na umeshindwa kukifanya kile nilichokuelekeza. Nini cha kufanya? Kwa nini ukifanya? Alafu unabaki unalaumu, unamlaumu nani sasa? Eh? Unamlaumu nani kwa makosa ambayo wewe mwenyewe umeyafanya mwenyewe? So ujilaumu wewe mwenyewe.
Lakini kaka, Tina ni malaya. Mimi nina utofauti naye mkubwa sana.
Yaani, kama Tina ni malaya, basi hata wewe ni malaya. Kwa sababu wote mmetembea na mwanaume mmoja. Sitaki kukisikia kile unachokisema. Sitaki. Na mara nyingi sana nimekutana na Mbwela akisema kwamba anataka kuleta posa, wewe ulikuwa unasitisha. Eh? Sasa hapa nani malaya kama sio wewe? Yaani hii maana yake kwamba wewe ulikuwa na wanaume wengi, ndio maana ulikuwa hutaki kuolewa. Eh? Sasa hapa ni mtafsiri nani malaya kama sio wewe mdogo wangu? Eh? Mwenzio kashaolewa, wewe ndo malaya. Sitaki tena kusikia upuuzi huu. Sihitaji. Rekebisha makosa yako, tafuta sasa mwanaume aje kutolea posa. Lakini usitake kumlaumu mtu kwa makosa ambayo wewe umeyafanya mwenyewe. Nimeeleweka?